Harmonize ni moja kati ya mshikaji ambaye anazungumziwa sana sana mitandaoni sasa hivi, au niseme ni moja kati ya wasanii ambao wanazungumziwa sana mitandaoni sasa hivi, na hii yote ni kutokana na kudai kwamba yeye mirabaha yake hajawahi kupata hata senti 5, na ni tangu anaanza muziki wake ikiwa ni kama miaka 7 sasa hivi. Lakini pia anawatuhumu Wasafi pamoja na Mziiki kuwa wao ndio wanaotumia jasho lake, huku yeye akiwa bado yuko haelewi hii imekuwaje, mbona pesa hainifikii mimi. Sasa we all know Mwijaku, BABALEVO pamoja na H Baba, hawa ni machawa ambao wanapatikana upande wa WCB. Lakini pia Diva the Boss, huyu ni mfanyakazi wa WCB ambaye anafanya kazi pale Wasafi FM kupitia kipindi cha Lovey Dovey. Nafikiri hawa ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza mbele kuwakingia kifua Wasafi wakidai kuwa Harmonize anachokisema si cha kweli, wao wanakingia kifua upande wa WCB. Sasa Harmonize amekuja mstari wa mbele sasa hivi kuwatuhumu moja, I mean kuongea nao moja kwa moja kwamba hicho wanachokifanya si sawa, wakumbuke hata fadhila kidogo au kile kidogo ambacho aliwahi kuwapatia, anaamini kiliwahi kuwasogeza sehemu. Kwa hivyo anavodai haki yake na wao waone kama huyu mtu bana anadai haki yake, wasiingilie maneno kama hayo yasianze kuwapotosha Watanzania. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Acha tuendelee kumwangalia Harmonize na hiki kisa chake cha mirabaha. Imekuwaje Harmonize, H Baba hapa, Mwijaku pale, Diva the Boss pale, BABALEVO pale, imekuwaje tena? Harmonize kasema nini? Wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho Harmonize amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story. Sasa kupitia Insta story ameendelea kwa kuandika, na waheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa yakitokea matatizo yoyote mnasimama against me na kuwaaminisha umma vile mnavyoona ni sawa kwa maslahi binafsi. Mnanitukana, mnanisema muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mtu mwema. Kama binadamu naumia sana, ila namwambiaga Mungu, hii ndio njia uliowachagulia binadamu wako wapate riziki kama mimi unavyonipatia riziki, mkono unaenda kinywani. Napuuzia, siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu. Ndugu zangu H Baba, BABALEVO, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni hata siku nilowahi kutoa, ingawa kwa uchache. Nina imani huenda kilikusogeza mahala. Naongea hii toka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaka. Kwa hakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Akaweka emoji za kushukuru. Anasema nadhani haki yangu, jasho langu, matunda ya support. Anasema nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya support mnazonipatia hazifiki kwangu. Yes, amemaliza kwa kusema hivyo. Sasa hii niseme labda anawajibu wale wote ambao wamekuwa wakizungumza negative kwa kile ambacho anakiandika kuhusiana na yeye kutopata mirabaha yake. Na kama ulivyomsikia mara ya kwanza, anasema anataka wanasheria watano ambao wako serious ili waweze kumsaidia katika hili, huku akiwatuhumu Wasafi pamoja na Mziiki kwamba wao wameungana kwa pamoja ili kucheza na maisha yake na hajawafanyia kitu chochote kibaya, huku akisema kwamba ubaya unaanza pale anapotaka jasho lake ili asaidie familia yake kama ambavyo wao wanafanya kwa familia zao. Na anashangaa kwamba unawezaje kukana haki ya mtu anayoipambania miaka 3? Unachukuaje wewe? Huogopi hata laana ya Mungu tu? Huogopi? Huku akimtaka Mwana FA kwamba kwenye majukumu yake mapya basi aanze na kazi yake yeye Harmonize, akitaka asimamie hili kwa sababu anaamini Mama Samia amemchagua mtu ambaye anaamini yeye ni suluhu nyingine. Lakini pia Harmonize kwenye post yake iliyopita aliwaambia BASATA kwamba yeye hajawahi kukusanya hata shilingi moja kwenye publishing ya kazi zake. Na vile vile alisema kwamba kuna simu ambayo alipigiwa kutoka kwa mtu kutoka Ziki ambaye alimuofa kumpatia milioni 58,400,000 za Kitanzania ili tu afanye azime hizi mambo ambazo anaendelea kuandika andika. Na akasema uzuri ni kwamba simu yake ilikuwa ina rekodi, kwa hivyo kama alirekodi na maana kuna ushahidi.
Sasa sijui ni lini ambapo atautoa huo ushahidi, lakini pia sijui kesi itafikia wapi, kwa sababu kama nilivyoongea mara ya kwanza na kama ninavyoongeaga siku zote kwamba unajua huwezi ukahukumu kesi kwa kusikiliza upande mmoja, lazima usikilize pande zote ndio uweze kutoa hukumu. Hata mahakamani huwa asimami mtu mmoja pale kutoa mashtaka alafu wakasema kwamba fulani na fulani waliko huko wakamatwe, wafungwe miaka fulani na. Anakuwepo huyu, anakuwepo huyu. Huyu anatoa maelezo yake, huyu anatoa maelezo yake. Huyu anatoa ushahidi wake, huyu anatoa ushahidi wake. Vinapimanishwa pale, kesi inasikilizwa kwa umakini kabisa, hukumu inatolewa kwamba sasa according to ushahidi ambao umenifikia hapa, hiki na hiki na hiki hakiko sawa upande huu. Kwa hivyo wewe utatumikia kifungo cha muda fulani au wewe utapata adhabu fulani. Hivyo ndo mambo yanaenda siku zote kwenye nchi ambazo zinafuata sheria. Hivyo ndio mambo yanavyoenda. Huwezi ukamjaji mtu au huwezi ukamhukumu mtu kwa kitu ambacho hujamsikia yeye akisema. Yaani umesikia upande mmoja unataka kuhukumu. Kwa hivyo tuendelee kusubiri, muda bado tunao. Muziki si wetu bana, sisi si ndo masapota wenyewe. Basi sisi tuna kila haki ya kusikiliza pande mbili ndo tuanze kuhukumu. Sisemi fulani ni mbaya, sisemi fulani ni muongo, ila nasema kwamba huwezi kuhukumu kama umesikiliza upande mmoja. Kwa hivyo upande wa Harmonize tumemsikiliza sana tu, tumesikiliza kila alichokisema na tuna haki ya kusema kwamba tunataka kusikia upande wa pili. Wasafi wao wanasema nini? Mziki wao wanasema nini? Yes, hapo ndio tunaweza tukaanza kusema sasa na mambo mengine kwamba sasa hapa Wasafi mlizingua hapa. Mziki hapa kijana wa watu hajatendewa haki. Hapa Wasafi hapa rudisheni haki ya mwenzenu. Hivyo ndo mambo yanaenda. Huwezi ukasema siku zote unahukumu kutoka upande mmoja, hiyo haipo dunia nzima. Kwenye nchi ambazo zinafuata sheria, nchi za kidemokrasia, haipo. Trust me. Kwa hivyo tunakiona anachokiandika Harmonize, tunaumia kama ambavyo anaumia yeye, lakini tunashindwa kuumia kwa 100% kwa sababu hatujasikia pande zingine. Hatujawasikia Mziiki wakisema, hatujawasikia Wasafi wakisema. Sasa tunawezaje kukaa upande wa Harmonize? Hapo nafikiri Harmonize pia anatuelewa kwamba hatuwezi kukaa upande wake moja kwa moja kwa sababu hatuwezi kujudge kwa maelezo yake peke yake. Tunahitaji kusikia maelezo ya upande wa pili na upande wa tatu ndo tujue sasa Harmonize sasa hiki anachokisema ni kweli kabisa, sasa hapa alionewa, au Harmonize hapa alitupiga changa. Unajua zile. Sitaki kusema chochote kwenye hili, wala sitaki kusema fulani kafanya kitu fulani sio kizuri, wala fulani kafanya vizuri kwenye hili. Na. Mimi sitasema chochote mpaka pale tutaposikia pande zote mbili, kwa sababu siku zote hukumu ndo zinaenda hivyo. Lakini pia sidhani kama kuna mtu yoyote ana mandate ya kusema chochote kama hajasikia upande mwingine, si ndio? Basi tuendelee kusubiri tuone Wasafi watasema nini, tuendelee kusubiri tuone Mziiki watasema nini, tuendelee kusubiri tuone mambo yatakavyokwenda, kwa sababu muda una majibu mazuri. Ili upate majibu mazuri zaidi unatakiwa uwe mvumilivu, usiwe mwepesi wa kujaji, usiwe mwepesi wa kuhukumu, kwa sababu unaweza ukaishia kujutia siku zote na neno ninge likawa ndo neno lako ambalo unalitaja mara nyingi sana, kwa sababu unafanya maamuzi pasi na kusikiliza pande zote mbili, si ndio? Mimi najaribu kusema kile ambacho nahisi kiko sawa. So mimi nakwambia tu kile ambacho naona unatakiwa ukifanye pia. Harmonize ni kweli anaandika haya, na Harmonize ni kweli ana haki katika haya, lakini yani ana haki katika kupata mirabaha yake, lakini sijui kama hapati au anapata, sijajua moja kwa moja, ila ndio hivyo, you have to know that Harmonize kasema hicho, na tunaendelea kusubiri upande wa WCB pamoja na Mziiki. Oh yeah, mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, just like that. Nifuate Instagram kama Sarafina Jerry Official. I'm done. Bye.